Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo katika dirisha kubwa la usajili, ambapo wote tunafahamu klabu ya soka ya Simba kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo imedhamiria kufanya mambo makubwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Fahamu usajili wote ambao Simba watakwenda kufanya utasimamiwa na mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Salim Chayageni akisaidiana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo Mohamed ameweza kusema atakwenda kutoa fedha za usajili ili waweze kusajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Hatimaye klabu ya soka ya Simba tunaona kwa upande mwingine habari njema siku ya leo ni kutokea katika nchi ya Kongo, ambapo klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya mchezaji ELIE Mpanzu kutokea katika klabu ya soka ya AS Vita Club. Fahamu ELIE Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Kongo kwa msimu uliomalizika 2024 2023. Mchezaji huyu anasifika zaidi kwa kuwa na kasi ya ajabu na ni mchezaji ambaye anacheza winga namba 11, winga namba 7, anaweza kucheza anapokuwa uwanjani, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao 11 katika ligi kuu ya nchini Kongo akiwa anatokea ubavu wa kushoto ama ubavu wa kulia. Kwa hiyo Simba mara baada ya kuona uwezo wa ELIE Mpanzu, ambapo mchezaji huyu ameweza kutajwa katika kikosi bora cha msimu cha pale DR Congo, basi moja kwa moja viongozi wa Simba wakaweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya AS Vita Club, na Simba wameweza kufanikiwa kunasa saini ya mwamba huyu ambaye naye pia ameweza kuvutiwa na klabu ya soka ya Simba, jinsi ambavyo klabu hii ilivyo na mashabiki wengi. Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa kwa sababu ukimwangalia ELIE Mpanzu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, kwa sababu amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo mwaka 2023. Sote tunafahamu mchezaji kupata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya Congo ni ngumu sana, lakini mchezaji huyu amebahatika kuitwa kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameuonyesha akiwa na Vita Club. Ndio hivyo Simba wameanza usajili kwa kishindo kwa kuweza kumsajili ELIE Mpanzu, ambapo vyanzo vingi vya habari kutokea nchini Tanzania, DR Congo vimeweza kuripoti kwamba Simba wamelikamilisha dili hili. Na mara baada ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa ELIE Mpanzu, mchezaji mwenye umri wa miaka 22, ambapo Simba wanaweza kumtumia hata huko mbeleni, basi tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba, taarifa zinaeleza kwamba wameweza kuzungumza na klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe kama wanaweza kuipata saini ya mchezaji Philippe Kinzumbi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba wanaweza kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Philippe Kinzumbi, ambapo mchezaji huyu amekuwa bora sana akiwa na klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Na bila kusahau klabu ya soka ya Simba vile vile imeshainasa saini ya mchezaji Jean Makusu Mundele, mshambuliaji ambaye alikuwa FC Lupopo ya pale DR Congo. Kwa hiyo tunaona Simba mara baada ya kutua pale DR Congo, moja kwa moja tunaona klabu hii kazi yao ilikuwa ni kusaka saini za wachezaji wa Kikongo ambao wanaamini kwamba watakwenda kurudisha ufalme wa Simba ambao umepotea ndani ya misimu mitatu. Kwa hiyo ndio hivyo, mchezaji ELIE Mpanzu ni mchezaji wa kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mara baada ya Simba kukamilisha usajili wake, moja kwa moja wameweza kufanya mazungumzo na TP Mazembe. Kwa sasa Simba kama watafanikiwa kumnasa Philippe Kinzumbi, basi ubavu mmoja atacheza Philippe Kinzumbi, ubavu wa pili atacheza ELIE Mpanzu, alafu katika eneo la namba 9 atacheza Jean Marc Makusu, miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wamewahi kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Kwa hiyo tunaona Simba huenda msimu ujao ikawa na wachezaji wa Kikongo wengi, kwa sababu mpaka sasa katika squad ya Simba kuna mchezaji Henock Inonga ambaye naye pia anatajwa kuondoka, bila kusahau Fabrice Luamba Ngoma. Bwana, tuambie eneo la comment taarifa za Simba kumsajili ELIE Mpanzu Wewe umezipokea vipi? Na je, Simba kuhusishwa kufanya mazungumzo na Philippe Kinzumbe huku Jean Marcus deal lake likienda kukamilika, wewe kama unawafuatilia Simba unaamini katika sajili hizi? Like video yetu kisha tuambie unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani, na je, mapendekezo yako wewe kwa Simba wasajili wachezaji gani ili waweze kurudi katika makali? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.